If there is no money, there's no love.
Ah, we mkono mtupu haurambwi.
Hapana bana. I thought love is supposed to be love. Love, tupendane tu mama.
Ikue tu.
E, tupendane tu. Hii pesa inaingilia wapi? Tutafute pamoja. Tuipate pamoja. Tupendane pamoja.
Okay.
Lakini unasema if there's no money, there's no love.
No love.
We?
E bana, leo ndio tunataka angalau tuzame. In fact hapo Masauti ndio kambe ametupia kickstart eh. Tunafaa kuliongelea sana hilo swala.
Takuwa tunabonga.
No money no love. Huh? We'll be rotating around that actually today.
Yeah.
Tuongee by the way haya mapenzi.
Lazima tubonge tu.
Lakini before that kukumbusha tu kwamba jamani, kwenye vikapu ama kwenye tiketi pale *232#, watu wanazidi kufaidika. Bonyeza pale *232#, chagua tiketi yako between 1 to 5. Nimekuambia tiketi zina vary ile amount ambayo unainunua nayo. Number 1 2 shilingi 30, number 4 5 leo zimewekwa 70 na 80 bob pale. Niwe kuchangamka *232#. Tukiendelea kubonga, wewe pia fanya investment pale, kwa sababu kama anavyosema Masauti, no money.
No love.
Sasa namwona hata Voke ameingia studioni eh?
E bwana, takuwa tunabonga right about now.
Mhm.
Na kwenye kubonga asubuhi ya leo, we want to speak about what Masauti Kenyan Boy anasema.
Yes. Okay.
There's no money, there's no love.
By the way, ni kitu ambacho alikuwa amenipea kama snippet producer Voke.
Eh. Okay.
Nikakaa nikajiuliza, nikapiga hesabu, nikajifikiria, nikafikiria watu wangu wa karibu kaza wa kaza, nikawacheki lifestyle zao, wanaishije, wanafanyaje.
Uh-huh.
Inaambiwa mahusiano mengi ama ndoa nyingi zile ambazo zinadumu, mwanamke ametulia, amebaki pale, zimeshurutishwa na kwamba yule mwanamke amempa jina producer Voke akamuita ni slave, unaitwaje?
All right. Uh-huh. Eh. Yeah.
Nini slave, sijui nini,
Marriage refugee.
marriage refugee,
Hi. What is a marriage refugee?
Ama financial refugee.
financial refugee.
Yeah.
Ndio maana amekuja pale kwa ndoa, yule bibi ametulia na antulia kwa ndoa yake, lakini wengi alivyoniambia Voke ni kwa sababu hana ile finance yake ya kujisimamia na ku run mambo yake.
What is that? Uh-huh. Okay. Eh. Eh.
Sasa najua pale nikikaa na mzee nitakula, kama ni rent italipwa, kama ni nguo nitanunuliwa mbili tatu, kama ni nini nini vyangu nikisema nataka hivi napata.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. Okay.
So anakuwa kama refugee, amefungwa kwa sababu hana kipato. Akanipea example tena producer Voke akaniambia, jaribu pia ufikirie hawa watu ambao unaona ni learned, viongozi labda wa kike, watu ambao wana power.
Uh-huh. Eh. Yeah. Uh-huh. Eh. Yeah.
Je, unajua mabwana zao ni ngumu kuwajua.
Yeah.
Anasema wengi they don't want to have men in their life.
Eh. Okay.
Hawa ambao wametulia wengi ni financial refugee, ndio maana wanajipata wana relax kwenye mahusiano ama kwenye ndoa zao.
Eh. Uh-huh.
Nikakaa nikafikiria, namwambia mbona kama ule ukweli wewe Voke.
Eh.
Ah.
Ati?
Let me give you another example.
Yes.
Yes.
Kuna msemo unasema
Eh.
Ehe.
kosa pesa.
Ehe, ujue tabia za mkeo.
Yes. Na wakati wa COVID ndoa mingi zilivunjika sana.
Mm.
Okay.
Especially zile ambazo unapata mwanaume ndiye alikuwa anategemewa. Unapata mtu amekaa na mke wake 30 good years. Lakini the moment kazi imeisha, kipato kimepotea, unapata ndoa inavunjika.
Ndio.
Mm.
Ama mke bado anafanya kazi, akilipa bills miezi mbili tatu,
Yes. Eh.
Mm.
Eh.
ploti mzima itajua.
Mm.
Unasema lazima ataongea. Mwanaume gani wewe?
Atakupata.
But there are beautiful ladies out here ambao wanaweza kufanyia kila kitu na hata hawatasema.
Yes. Eh? Ehe. Okay.
Yeah, they are there.
Wachache, wachache, asilimia ndogo sana.
Ehe.
Yeah.
Lakini asilimia kubwa wanasema wakikufanyia kitu lazima kitasemekana tu.
Yani ndio hivyo. Yani anakupigia simu ama anakuambia, "Ai, hii ni ile nilikubaia,
Kwani wewe
Eh.
nimekutoa poa" mbele ya watu.
haukumbuki wiki iliyopita tulicheza hapa clip, leta boxer yangu wewe.
Ehe.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Yani
Hapana. Let the ladies be. Please let the ladies be.
Na ndio, by the way,
And as a man you need to provide for your woman.
siku zote, siku zote.
Yeah. Kabisa.
So to provide it's okay, but the point ama the question will be, is it true kwamba Wale ambao wengi wametulia kwenye ndoa zao, wale wametulia kwenye mahusiano yao, ni kwa sababu kwamba hiyo kwamba they are financial refugee, kwamba ni ile hela imemkoseshea wewe, kwamba yeye hana kitu, kwa hivyo lazima.
Uh-huh. Yeah. Ndio inaweka hapo. I don't think so.
Lakini wale ambao wamejipambua, wamejipata, wengi huwa vichwa ngumu na ni ngumu sana kutulia kwa mahusiano.
Hapana, wako hapa. Kwani si Mama Samia Suluhu Hassan, a whole president?
Zuli,
And she's married na
Hatutataja majina, maana ukisema hivyo utatufanya pia sisi tutaje majina ya hawa ambao wameshindwa. Hatungetaka kufika hapo kutaja majina specific. Tuongee kigeneral.
Lakini si ndo nasema tu, kwa mfano tu, Mama Samia Suluhu Hassan ako kwenye mahusiano yake. Na tena nasikia wa pili.
Let me ask
A whole president na wa pili.
Zuli.
Yeah.
Bring it closer. Saizi hapa hivi Standard, kuna kamrembo rika yangu. Kipato chake na changu zinatoshana. Mimi nikimtongoza, chances are very low ataingia box, lakini kambabas kenye kanamzidi na mihela, anakubali.
So hao utaka mtu ambaye kidogo ana pesa kumliko.
You will sort her bills. That is the thing.
Na kwani what's the problem with you sorting her bills?
It is not the problem. The thing is, unafaa ujue kwamba wakati mwingine unatumika.
So it's naked truth kwamba most of them wako pale mahusiano kudumu. Usiambie, "Oh, ana mama fulani ametulia kwa ndoa ama nani fulani wa anapendana." No, ni kwa sababu ya ile benefit anisubiri. Ile siku ataambiwa yeye ndio ana doo kukuliko pale, ama yeye ndio kusimamia kazi yako imeisha, na we pia ndio hivyo kimeisha.
Hebu kuja tubonge, hii pesa ina play role gani kwenye mahusiano yako?
Kuna mtu ashawahi niambia kwamba poverty is only romantic in Nigerian movies.
Hebu kuja tubonge, hii pesa ina play role gani kwenye mahusiano yako? Nambari ya simu ni 0719 012 700. Na wakati ambapo unakosa pesa, huyo mtu wako atabaki? 0719 012 700. Wacha tubonge. Good morning.
Hello, good morning, sir.
Yes sir.
For the first time in history, at least naingia Radio Maisha.
Karibu
Karibu sana, karibu sana. Nani huyu, kutoka wapi?
Niko Bamburi Fisheries, mnataja kila siku ndugu yangu. Ndugu yangu, mimi nimeachwa mara mbili kwa sababu ya kukosa pesa.
Why?
Na incident ya kwanza, mimi nilichukua madam at a very alikuwa hali yake si nzuri kimaisha. Nikamsomesha kwa ile hali yangu ya kutafuta hapa na pale, na nikamtafutia job permanently. But finally baada ya kupata job, I was kicked out.
We?
Number two, nikachukua mwingine.
Ndio.
At least kuondoa ile frustration. But let me assure you. Nilitafuta na nikamfungulia very wonderful business. But let me tell you. Nilishangaa tu nikitoka katika shughuli zangu, maanake mimi sijaajiriwa. Mimi tu ni kupiga dili zangu hapa na pale. Hata kuna wakati uko low, kuna wakati huwa kunakosekana. Let me assure you, nilifika bana, ndio nafika hivi na TV ndio inatolewa ya mwisho ndani ya nyumba na pesa imeenda around 700,000.
We.
Iko kwa nyumba.
We.
Na TV ndio inatolewa mwisho, na wenye kutoa na marafiki zangu ambao nawajua, imepakiwa kila kitu.
We.
Na hata nilimsaidia kutoa hata mkebe wa chooni. Na duster akachukuliwa kila kitu. Ilikuwa nimemchukulia room ya around nyumba nzuri, siwezi kutaja, lakini nyumba nzuri. So bro, it happens and then nitawaeleza Solomon Zulu or Sugar Boy, take that number, then you call me. There is something nimekuwa nikitaka sana discuss, eh?
Okay.
Okay.
Then hello?
Hello.
Yes.
Hiyo haitakuwa kwa air, lakini sasa kile ambacho naambia ndugu yangu,
Ndio.
Dada zetu, kusema kweli, mtu ambaye anakupenda genuinely is only your mom
We?
ambaye who loves you beyond the grave.
Asante sana ndugu yangu.
Hawa wengine bana, but hawa wengine they are there for money.
Asante.
We.
Naelewa, eh?
Tumekuelewa. Mwenye atakupenda genuinely Only your mom.
Asante. is your mom.
Hao wengine wako pale kwa sababu anajua mahitaji yake fulani yatatimia.
We. Hello, good morning.
Wengine wetu tunaanza ndoa jamani, mbona mnatupiga hivi?
Hello, good morning.
Good morning, Joel.
Yes, yes.
Sugar boy. Habari yako? Mimi naitwa Edu. Hiyo mada mimi naipinga kwa sababu bwana, mimi mke wangu nampenda. Sababu ni gani? Mimi 2018 nilikosa kazi, nilifutwa kazi.
Ndio.
Nikakaa nje miaka 2. Lakini mke wangu alikufa na mimi mpaka nikainuka. Kwa hivyo I love her, I believe her and I trust her.
Sasa
Kwa hivyo mwanamke ni Mungu utauliza nipe bibi, akupe bibi mwenye anakufaa na bibi kama Mariamu mamake Yesu.
Kama Mariamu mamake
Yesu.
Mamake Yesu.
Na mke wako naye anaitwa nani? Mpatie hai kwa sababu wewe ni one in a million ujue.
My wife anaitwa Ruth Wanja.
Ruth Wanja.
Nakaa Diani Ukunda.
Asante.
She has been there for me. I respect her more than anything.
Wow.
Hata nikimkosea saa ingine nahisi ni ng'ombe.
Wow.
Sikia baba.
Hai, tuko mbele pamoja we.
Bwana, zinapingana huku. Ndugu yangu wa kwanza ameniambia kutoka Bamburi. Wawili.
Wachana nao. Lakini huyu anasema I respect my woman.
Ukipata mke mwema. Amesema alikuwa down miaka 2 na bibi ametulia pale mpaka akainuka tena na wanaendelea vizuri.
Hello, good morning.
Yes, good morning.
Where are the ladies tuongee na wao? Yes, karibu sana.
Okay, mimi naitwa Juma.
Yes, Juma.
Natokea maeneo ya Likoni. Mazee, bila pesa penzi hakuna dunia.
We.
Ni hela.
I've been married in 10 years.
Yes.
Na nimekaa na bibi yangu akiwa hana kazi na sasa hivi Mungu amemulika akiwa na kazi. Seriously tumeachana mimi na yeye.
Kwa nini?
Nimefutwa kazi within 2 years ago.
Oh, wewe ndio
After 10 years.
Yes. With three children.
Ulipofutwa kazi ndo na yeye pia akakuacha?
Akaniacha na akaniambia pia watoto si wangu.
We?
Hey.
Eh?
Hey. Hey.
So no
No money, no honey.
We?
No money, no love.
Na akamwambia kabisa watoto si wako.
Si wako.
Where are the ladies?
After 10 years.
Where are the ladies? Tunataka kuongea na wao. Mama Wangare.
Yes.
Good morning.
Morning.
Ehe. Munasikia Mama Wangare jamani? Mzee amekosa kazi unamwacha.
Unajua nini?
Eh.
Hao wazee wakati wako kazi, wengine wanajaribu kuonyesha watu wa kwao madharau. Na wenye wanakuwa karibu na familia zao. So you scratch my back, I scratch your back. So wakati ulikuwa na kazi, imagine labda pesa saluni nilikuwa nakuitisha utake kunipea. Mahitaji kwa nyumba tunafanya ni kama tunakupombeleza. Na ni wewe ndio unafaa kutoa. So sasa hata mimi nayo ukitaka yangu utanibidi umenipopeleza, umebend low or else vile ulinitreat is the way I will treat you.
Mama Wangare.
Yes.
Sasa hizo ni gani jamani?
Unaweza ukamvumilia
Ni gani? Eh?
Unaweza ukamvumilia tu mzee hivi ambaye hana chochote pale, amerelax na wewe uko kwa ndoa pia pale, na wewe labda ndio mwenye kipato kizuri, Mama Wangare.
Yes, kama nilimpata hana chochote na tukatafuta na ikafika mahali ikakosekana, ni sawa. Lakini nilimpata anavyo ama amekuwa nayo, amenionyesha madharau. Kuna wanaume, acha nikwambie, Sugar Boy yuko nje. Imagine hao watu Fazili wako na pesa. Kuna mwingine hata kupisha tu unapata bibi yake huko nyumbani ameparara, hata pesa ya saluni peke yake hakuna.
Ndio.
Alafu anatembea na watu huko nje anawapeleka saluni. Unataka kuniambia siku ile atakuwa na kazi, nina kazi yake kweli mimi?
Kwa hivyo inakuwa ni tit for tat.
Hey, you scratch my back, I scratch yours.
Asante Mama Wangare.
We?
So the bottom line, Voke. Unaniambia jamani, ile sticking ya kwamba ametulia na wewe.
Maana tumesikia jamaa ametokwa kwanza, akaja akainua wa pili akatokwa. Ndugu yetu naye miaka 10.
Alafu tena bibi anaenda.
Anatoka kabisa.
We?
Na tena unaambiwa watoto si wako. Yeah. In short, usimfuatilie fuatilie.
Wakati hana ndio amenyenyekea.
Ametulia.
Lakini zikipanda hivi.
Bas, umesikia hata mama Wangari?
Ndio.
Anaweza tulia. Lakini na wewe ukikosa naye ako nazo. Utajua ujui. Utajua ujui.
Bado mnanishauri harusi?